Halmashauri ya Jiji la Mwanza ndio ambayo inaongoza kuwa na vifo vingi vya wakina mama wajawazito na imeongeza kwa toka mwaka jana 69 mpaka mwaka huu ni 95. Lakini kwa halmashauri ya Jiji la Mwanza tunajua ni halmashauri iliyoko jiji na ina hospitali mbili ambazo ni hospitali ya mkoa pamoja na hospitali ya kanda, na hospitali ya kanda inapokea wagonjwa kutoka mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa halmashauri ya Jiji la Mwanza hospitali ambayo inaongoza kwa vifo ni hospitali ya Bugando ambayo ni hospitali yetu ya kanda. Lakini hospitali nyingine, hospitali ya Nyamagana pamoja na hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, vifo vimeshuka kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Sekou Toure walikuwa na vifo 17, kwa sasa wana vifo 8. Hospitali ya Nyamagana walikuwa na vifo 7, sasa hivi wana vifo 4 kwa mwaka jana. Kwa hiyo hospitali zote zimeshusha isipokuwa hospitali ya kanda, lakini pia tuna wilaya nyingine mbili ambazo zimeongeza vifo badala ya kupunguza, kwa sababu kimkoa tulikuwa kwenye mkakati wa kupunguza vifo, na tunakumbuka tulizindua kampeni ya Tuwavushe Salama ambayo ndio kampeni ambayo ilikuwa inahamasisha kupunguza vifo vya wazazi na watoto wachanga. Lakini wilaya ya Misungwi wilaya ni mojawapo ya wilaya ambazo zimeongeza vifo kutoka vifo 5 mpaka 9. Sababu ya vifo ni kutokwa na damu nyingi, na akina mama waliokufa kwa sababu ya kutokwa na damu nyingi kwa mwaka jana ilikuwa ni asilimia 40, inafuatiwa na kifafa cha mimba. Hizo ndio sababu kubwa sana ambazo zinasababisha vifo vya wazazi kwa mkoa wa Mwanza. Na kama mkoa tumejipanga kuhakikisha sasa hivi vifo vimepungua, na jambo la kwanza kabisa ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa damu. Na tunahakikisha kivipi? Tumehakikisha kila halmashauri imeunda timu ya ukusanyaji wa damu na wanakusanya damu daily kwenye vituo, lakini kwenda kufanya uhamasishaji makanisani pamoja na mashuleni. Lakini kitu kingine kwa ukusanyaji wa damu tunapata taarifa ya uwepo wa damu kila siku, ya hali ya damu kimkoa kila siku. Kwa hiyo tukiamka asubuhi mpaka saa 4 tunajua ni kituo gani kina kiasi cha gani cha damu. Kwa hiyo kama ikitokea kuna kituo ambacho kina mama ambaye anahitaji damu na wao hawana, huwa tuna grupu la WhatsApp linaitwa Regional MPDCR. Tunaitwa ni grupu la kupambana na vifo vya wazazi na watoto wachanga ambalo lina wataalamu wote wa mkoa wa Mwanza pamoja na mabingwa. Kwa ile lile grupu ni kwa ajili ya kutoa taarifa ya kuomba msaada pale ambapo mtu yoyote aliyeko kisiwani, aliyeko wapi, anaweza kuomba msaada na akasaidiwa kule aliko akiwa kwenye kituo chake.